Generation brews disguised as hay and arrested two people, the driver of the lorry and the distributor. Mwea West Sub-County Police Commander Wilson Koskei says the officers impounded the 265 crates of Santa King's Diamond and Smart Ice, whose labels were fake and without the Kenya Bureau of Standards mark, hidden with haze in the lorry, adding that the suspect said they were transporting hay. The police boss said that they involved multi-agencies, among them Kenya Revenue Authority KRA, to look into the matter as the suspects are expected to appear in court.
Matunda ya operation ambayo ilipangwa jana na DCIO na timu yake, na tunataka kuwapongeza kwa kazi mzuri, na vile vile ni mzuri ijulikane ni nini tunafanya, ni nini tumepata na ni nini haswa imefanya sisi tu kuleta hii mali hapa. Officers walipata habari kuhusu wafanyabiashara fulani ambayo wanaleta mali Kagio, na hiyo habari, hiyo tip off tulipata ilituwezesha sisi na DCI wakanasa hiyo lori. Basi hii lori ilikuwa inabeba ile hay ambayo umeiona pale, na kumbe ndani ya hiyo lori kulikuwa na mali hii ambayo mnaiona. So tunavyozungumza, pia tumealika agencies mbili ili kuja kuthibitisha hii product kama imekubalika. So officers from KRA Nyeri, and we are also going to involve KEBS ili wakuja watusaidie katika hii uchunguzi. Hawa watu wawili ambayo mnaona watapelekwa kotini.
That report now brings us to the end of KTN News Desk. Thank you so much for watching. My name is Purity Musenzuki. Keep watching KTN News. Good afternoon.